Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum kuhusu Central Corridor Transport Facilitation Agency ambayo ni taasisi inayoratibu mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Tanzania, Rwanda, Uganda, Burundi na Congo DRC. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa kuanzia tuifahamu kwanza hii Central Corridor nini na shughuli zake ni zipi. Tunaye katibu mtendaji wa Central Corridor, Captain Dieudonné Dukundane, anatueleza kidogo kuhusiana na Central Corridor. Karibuni.
Asante sana mtangazaji. Central Corridor au ukanda wa kati umetekelezwa na hizi nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam. Ile miaka 2006 hizo nchi ziliungana ili waweze kurahisisha usafirishaji wa biashara, usafirishaji wa watu kutoka bandari ya Dar es Salaam ukienda hizi nchi za Kongo, Burundi, Rwanda na Uganda. Sisi tumeanza kazi hapa mwaka 2010. Sasa tulipoanza kazi hiyo tukaanza na kuangalia jinsi wanaotumia hii bandari ya Dar es Salaam, jinsi gani wanaweza kurahisishiwa. Kwa mfano, ukitazama wakati walikuwa wanatumia kutoka bandari ya Dar es Salaam kuingia katika hizi nchi ilikuwa inakamata muda mrefu sana. Lakini sasa ukiangalia mtu anaweza kutoka Dar es Salaam na lori yake akaingia Burundi na Rwanda katika siku 2 au siku 2 na nusu, akaingia Uganda katika siku 2 na nusu, akaingia Kongo katika siku 3. Hiyo ni kitu mzuri sana. Sasa tulipoanza kazi nilikuwa nasema kwamba tuliangalia pia kitu gani kinaweza kufanyika ili miundombinu iweze kuwa pale ili wafanyabiashara waweze kurahisishiwa. Na hii tunashukuru sana tukiangalia jinsi hizi nchi zinazoandaa na ukiangalia kiasi cha fedha wanaowekeza katika hii miundombinu ni kubwa sana. Hapa nasema ukiangalia bandari ya Dar es Salaam kuna mradi kubwa wa kuitengeneza vizuri ili hizi meli kubwa ziweze kuingia. Hiyo itatuwezesha kutoka kwenye milioni 15 kwa mwaka za tani kwenda katika milioni 28. Sasa kinachofuata ni kujiuliza, je, hiyo biashara, huo mzigo ukishafikia kiasi hicho, tutausafirishaje kwenda Kongo, kwenda Burundi, Rwanda na Uganda? Hii barabara haitaweza. Ndio maana hizi nchi zikafikiri sana sana hapa Tanzania ili waanze kujenga hii njia ya reli mpya, Standard Gauge Railway. Na kabla hatujafikia hizi nyingine nchi kutumia hiyo njia, lakini mnajua ya kwamba kuna na hii nyingine njia ya zamani, meter gauge railway. Na hiyo kuna mradi mkubwa uliofanyika tangu hii miaka iliyopita wa kiasi cha milioni 300 za dola za Kimarekani ili waweze kujenga madaraja na hizo nyingine sehemu zilikuwa zime. Sasa hivi tunajivunia sana kwa kwamba tunaweza kupata block train mpaka Kigoma, mpaka Isaka, Mwanza. Na hiyo imeisha shusha bei ya kusafirisha mizigo hadi 30%. Hiyo ni njia ya railway. Kuna ingine mradi mkubwa sana wa kurahisisha usafirishaji wa vitu kwenye ziwa la Tanganyika. Tulikuwa na kikao kikubwa wiki 3 zilizopita pale Bujumbura, na hela zilikuwa zinatakiwa ili tuweze kuwa na system nzuri, na wa development partners walikuwa pale, wao wakacommit kumobilize hela za kiasi bilioni 1.
Sasa hiyo ya Lake Tanganyika ni phase 2, phase ya kwanza ilikuwa Lake Victoria, na hapo pia walikuwa wanaweza kuwekeza hela zisizopunguza na dola za Kimarekani milioni 600. Sasa ukiangalia hizo zote na huu mradi wa kusafirisha mafuta kutoka Uganda hadi Tanga, trilioni 3 za dola za Kimarekani. Ukiangalia jinsi viwanda vya ndege viko vinatengenezwa vizuri na kupandishwa, ukiangalia hapa Dar es Salaam au Rwanda, New Bugesera International Airport pale Kampala, Congo, Burundi, pote ukienda unakuta kwamba kabisa hizi nchi zinawekeza sana katika hii mambo ya kusafirisha mizigo na watu. Tuna matumaini ya kwamba katika miaka mitatu mitano ijayo, hii njia ya ukanda wa kati itakuwa njia nyingine kabisa, na waitumiaji wote watajivunia kutumia hii njia ya ukanda wa kati. Na tunachoomba zaidi ni kwamba na wanunuzi waweze kuona faida juu kusafirisha watu na vitu, bei imeisha shuka, lakini chenye watu wanataka ni kuona ukienda sokoni na vitu vimeshuka bei. Juu hizi nchi zinawekeza sana ili wananchi wao waweze kuwarahisishia maisha. Tunachowaambia wadau wa watumiaji wa huyu ukanda wa kati ni kwamba mambo amebadilika sana. Kwa mfano walipowahi kuingia bandari ya Dar es Salaam, hiyo miaka iliyopita walikuwa wana matatizo mengi mengi sana. Lakini hivi kuna mpango wa bandari na wa Tanzania Revenue Authority ili waweze kufanya kazi yao pamoja. Yaani ukitaka kulipia service za bandari unalipa mara moja. Unalipa bandari, unalipa TRA, unalipa na hao wote. Tunaita single window payment system. Na hiyo itaweza kuwasaidia sana wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini kuna kitu kingine mzuri sana. Tulianza mazungumzo mwaka uliopita katika bandari ya Dar es Salaam na hizi nchi zinazotumia hii bandari, ili hii bandari iweze kuwarahisishia vizuri zaidi. Na hivi sasa wameshafungua ofisi kule Bujumbura, kule Rwanda na kule Kongo na Uganda katika siku zinapokuja. Tulipokuwa Bujumbura mwezi uliopita kwa mfano, mkurugenzi mkuu wa TPA akawaambia wadau ya kwamba tangu mwezi wa Januari wataweza kulipia hata pale Burundi. Yaani TPA itafungua bank account yake pale CRDB Bujumbura. TPA na itafungua na bank account pale Kigali Rwanda na katika hizi nchi zingine. Yaani utakuta mtu atakuwa anakaa pale ofisini mwake atengeneze malipo yake kwa TPA, kwa TRA, akikaa pale pale. Lakini hiyo hapo mbele hatuwahi kuona hivi, na tunawapongeza sana TPA, TRA na sana sana serikali ya Tanzania ya hii move ya kurahisishia wanaotumia Central Corridor. Kingine tunaweza kuwaambia wadau ni kwamba hapo awali walikuwa wanawasimamisha mara mingi kutoka Dar es Salaam, unakuta unafika Rusumo au Kabanga au Mtukula umeshasimama mara 20 mara 30. Lakini hivi kuna mradi wa kuwasimamisha mara tatu tu, Vigwaza, Manyoni na Nyakanazi. Hapo ndo hawa wanaoendeza malori yako watakuwa wanatakiwa kusimama, na hiyo itapunguza sana muda walikuwa wanatumia ili watoke bandari ya Dar es Salaam wafike nchi zao. Sasa hivi unaweza kutumia siku 2 tu au siku 2.5 kutoka Dar es Salaam umeshafika Kigali, umeshafika Burundi, umeshafika Uganda, siku 3 umeshafika Goma, Bukavu, DRC. Hicho ni kitu mzuri sana. Na kitu kingine bora zaidi tunachotaka kuambia wadau wa Central Corridor, hivi hii njia ya reli ya Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Isaka na Mwanza, hii njia ya zamani imeshatengenezwa na wanaweza kuitumia, na wakitumia njia hiyo wanaweza kupunguza bei ya kusafirisha mizigo yao hadi 30%, asilimia 30 kwa mia. Sasa hiyo kwa sisi tunaona ni kitu mzuri na kitu muhimu sana. Sasa Au wote walikuwa wanahofia, walikuwa na ile picture ya zamani ya Dar es Salaam, bandarini hapo, ya huku njiani, ya huku Tanzania. Tunawaambia waje wenyewe waone. Sasa hii kweli kwa sisi inatufurahisha sana, na tunataka tuwaambie waje kwa wengi, bei zimeshuka na matatizo njiani yamepunguzwa sana, na wakipata shida yoyote tumeisha establish platform, wanaweza kuja kwetu na sisi tunawasaidia katika au wanao endesha hizi bandari na TRA na polisi na wengine na wengineo. Sasa sisi tunajivunia sana ya kwamba hizi nchi ukiangalia kiasi cha fedha wanaowekeza ili waweze kurahisishia miundombinu ya usafirishaji ya watu na mizigo ni kikubwa sana, kikubwa sana. Hivi tulikuwa tunahesabu ukiangalia miundombinu ya leo na inayokuja katika hii miaka 5, bilioni 13 hadi 15 za dola za Kimarekani ni fedha nyingi sana, na tuna tumaini ya kwamba katika miaka 3 5 ijayo watu watakuwa wanajivunia sana kutumia Central Corridor, lakini wasisubiri hadi hiyo miradi yote imalizike, juu ya kwamba na hata sasa mambo mengi, mabadiliko mengi yanaweza kurahisishia wafanyabiashara wa Central Corridor.
Na tumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine kupata taarifa kuhusiana na hii Central Corridor Transport Facilitation Agency ambayo inaratibu mizigo inayopita bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Tukutane tena basi juma lijalo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine maalum cha Central Corridor, muweze kusikia mengi kuhusiana na hii Central Corridor ambayo pia inachangiwa na Development Partners. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.